Mkuu, usilale njaa leo traders. Allo imefanya kitu ambacho traders wengi walikuwa hawajatarajia. Token hii imepanda kwa zaidi ya 150% ndani ya siku moja. Swali ni je, bado kuna nafasi ya kupanda au mchezo ndio umekwisha? Tungekuwa chart ya 4 hours, price ilitengeneza bottom karibu na dola 0.0809, kisha ikaanza breakout kali sana hadi kufika dola 0.3479. Hii ni move kali zaidi ya 300% kwenda high, ikionyesha buyers wamechukua control kamili ya market. Baada ya kupanda kwa kasi namna hii, market mara nyingi huingia kwenye phase ya profit taking, na ndio maana tunaona retracement kutoka kwenye dola 0.3479 hadi kwenye eneo la dola 0.27. Support muhimu kwa sasa ipo karibu na dola 0.24 hadi dola 0.25. Ikiwa buyers watailinda zone hii, momentum ya bullish inaweza kuendelea, lakini kama vyovyote vitatokea, kama Allo itarudi juu ya resistance mpaka dola 0.35 na then ikapanda, hatua inayofuata ni mpaka dola 0.40 hadi dola 0.45, lakini ikivunja support ya dola 0.24 tunaweza kuona correction kubwa zaidi. Hii ni move moja nzuri sana, na hii ni moja ya AI token zinazovuta attention kubwa kwa sasa sokoni. Je, unaona Allo ikiendelea kupanda au huu ni mwanzo wa dump? Andika maoni yako hapo chini na ni follow kwa ajili ya analysis zaidi za crypto kila siku. Usisahau kujoin kwenye WhatsApp channel yetu kwa ajili ya kupata free crypto signal kila siku. Linki ipo kwenye bio. Asante, uwe na siku njema.